Matembezi ya hivi hivi, hayakuwa matembezi ya kwenda kutembea na kurudi, yalikuwa ni matembezi ya kuiunganisha Tanzania kidiplomasia, katika diplomasia ya kiuchumi na matunda yake. Na akiwa amefika hapa TOT nao wakisindikiza uwepo wake hapa ama ujio wake kidogo, ana dance anapiga dance kidogo, ule usemi wa Zanzibari nikikumbuka nitakukumbusha. Wao kudensi kuna namna wanafanya, sio fete hii inapigwa hapa, na dance kidogo akielekea jukwaa lake. Na wamehudhuria hapa viongozi waandamizi kabisa wa nchi hii na wenyeji mkoa wa Dar es Salaam. Namwona pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akipita hapo kwenda kumlaki Rais Samia Suluhu Hassan. Punde sio punde, kama ilivyo ada, naam, rais yuko kwenye gari hapa, tusikilize muda sio mrefu kupata kufahamu anazungumza nini akipunga mkono kwa wananchi.
Tumetembelea maeneo mbalimbali, lakini tumekutana pia na wafanyabiashara wa Ufaransa. Tukiwa Ufaransa, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna vijipesa pesa tumevipata pale kwa ajili ya kumalizia njia zetu za mwendo kasi, na tumepata pesa kwa ajili ya shughuli za kilimo. Lakini kwenye mwendo kasi tulifanya mazungumzo kidogo, wakaniuliza kwani haiwezekani Dar es Salaam au Dodoma kukawa na mabasi mbali haya ya mwendo kasi. Njia ile tukaigeuza ikawa sasa yale mabasi ya kwenda kwa umeme wanaita matram nadhani. Nikaambia inawezekana sana. Kwa hiyo hilo liko kwenye mazungumzo baadaye, nasi tutakuwa kama Ulaya, nadhani miaka 5 4 ijayo, 6 ijayo tunaweza tukafika huko. Lakini pia tuliweka mkataba wa marekebisho au ukarabati wa Terminal 2 ya airport yetu hapa. Pale Terminal 2 ilijengwa na Wafaransa, imeshachakaa, tumekubaliana wanakuja kuifanyia ukarabati na walivyosema itashinda Terminal 3. Kwa hiyo mkataba tayari, kampuni tumeshasainiana nayo, karibuni watakuja na wataanza. Tukiwa Ubelgiji nako tumefanya mazungumzo na serikali lakini na Umoja wa Ulaya. Kwenye serikali ilikuwa swala la mafunzo ambapo tumekubaliana kuwekeana mkataba sasa. Nafasi za mafunzo zilikuwa zinatangazwa tu, watu wetu wanaomba 20 kwa Tanzania, lakini sasa tumewaambia ili tuweze kuzifuatilia vizuri tuwekeane mkataba na pengine idadi ya hizo nafasi izidi, na tumekubaliana hivyo. Tunaendelea na mazungumzo, mkataba tutasaini baadaye. Lakini pia machinga oye! Mpo wanangu? Haya, tumevuna kidogo kwa ajili yenu pia. Lakini tukiwa nchi zote mbili tulifanya mazungumzo na wafanyabiashara. Tulifanya mazungumzo na Wafaransa, tukafanya mazungumzo na wafanyabiashara wa Ubelgiji, na wenyewe nao tulitaliana saini mikataba kadhaa. Chemba yetu na chemba zile za kwao tulisainiana ushirikiano, na hivi karibuni tunategemea kupokea ujumbe wa wafanyabiashara kutoka Ufaransa na kutoka Ubelgiji pia, waje kuona wapi wanaweza kuwekeza. Imani yangu ni kwamba pale ambapo sekta binafsi inaweza ikawekeza, serikali hatuna haja ya kuweka pesa yetu. Pesa yetu tuitumie kwa mengine ambayo sekta binafsi haiwezi kuwekeza. Lakini yale yote ambayo sekta binafsi wanaweza kuwekeza, basi tuzungumze nao tuone pointi gani itatupa faida sisi na wao, tuingie mikataba waje wawekeze. Vinginevyo tutachelewa kwenye maendeleo. Sasa ili tusichelewe, lazima tufanye kazi na wenzetu, na ndivyo dunia inavyokwenda sasa hivi. Ni sekta binafsi kuwekeza, maendeleo yanaendelea. Lakini pia tumeweza kukwamua miradi iliyokuwa imekwama. Kama mnavyojua, katikati hapa tulichokozana kidogo na Umoja wa Ulaya, uhusiano ukatetereka, miradi ikakwama.
Kwa tuna mradi wa kujenga airport nadhani za Kigoma, Shinyanga na Pemba, lakini pia mradi wa Green Cities ambao Pemba nadhani na Kigoma na mji mwingine pesa zao zilikwama, lakini tumeshakwamua fedha, mradi mmoja umeshatiliwa na mwingine utatiwa hivi punde, kazi zitaendelea. Mkutano wetu wa Jumuiya ya Afrika na Jumuiya ya Ulaya nao umekwenda vizuri. Tulikuwa na kauli mbiu kwamba ni jumuiya mbili lakini dira moja. Jumuiya ya Afrika, Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, lakini